Ya karibuni tena ndugu jamaa na marafiki katika YouTube channel yangu. Karibuni sana, tuendelee kujifunza. Klipu yangu ya mwisho niliyorusha, niliahidi kwamba nitakuja na somo linaloelekeza ama nitaelekeza namna ya kutengeneza chakula cha ubora, chakula cha kuku kilicho bora kwa gharama nafuu. Lakini sasa leo niseme basi, kabla ya kurusha lile somo nimeona kwamba kuna ndugu wengi ambao wamekuwa wakipata hasara kwa habari ya kuku kufa sana na mafua na magonjwa ya tumbo. Mafua na magonjwa ya tumbo, wengi wamekuwa wakilalamika hasara hasara, hata wengine wamefikia kukata tamaa ya kuendelea kufuga. Sasa nikaona leo nitoe tu msaada wa kukushauri ili basi hata nitakapoleta lile somo la chakula bora kuku wako wasiendelee kufa, kwa sababu kuwapa chakula bora sio sababu. Kama hujui namna ya kuwatunza wale kuku bado watakufa. Sasa basi, ninapenda leo niseme kwamba kuna madawa ambayo ni madawa muhimu ama kiboko kwa magonjwa hayo nyemelezi, na kwa haraka haraka tu ni kuonyeshe baadhi ya madawa ambayo mimi ninayotumia, ambayo mimi ninayaamini, na kwangu masuala ya kuku kufa ovyo mwiko. Kuku kwangu kufa ovyo ovyo ni mwiko, kwa sababu mimi ninazingatia. Na katika klipu zangu ambazo nimewahi kurusha, niliwahi kusema kwamba uzembe ni kosa kubwa. Unaweza ukafanya uzembe kidogo tu unapata hasara ya mamilioni ya pesa au maelfu ya pesa. Kwa habari ya magonjwa, kuna suala la mafua. Mafua mara nyingi vifaranga unapowaleta wakati wakiwa wadogo, ndani ya mwezi mmoja ama miezi 2, kuna wakati kunatokea swala la mafua. Sasa dawa za mafua zipo nyingi, lakini mimi kuna dawa ambayo nimezoea kuitumia, na hiyo dawa nataka nikuambie ni kiboko. Hii hapa Tylodox Extra. Tylodox Extra hii hapa ni kiboko kwa mafua. Nimeitumia siku zote, hakuna kuku wangu anayekufa kwa mafua. Hii ni Tylodox Extra. Alafu kwa habari ya magonjwa ya tumbo, coccidiosis, typhoid na takataka zingine, kuna hii hapa Agracox. Agracox hii hapa ni kiboko, na napenda nikushauri usisubirie mpaka kuku wameugua wameshalegea kabisa ndio unakwenda kuwapa dawa. Hii hapa ukiona dalili zozote za magonjwa ya tumbo, kuna wakati ukiangalia kinyesi, hata kama kuku bado wanakula vizuri wanacheza, kuna wakati utakuta kuku kinyesi chake ni kama kina rangi kama ya karoti. Hizo ni dalili tayari za magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nawapa hii Agracox kwa siku 3 mfululizo, biashara imekata, hutaona tena hicho kitu. Kwa hiyo kwa habari ya magonjwa ya tumbo kuna Agracox, hii ninaiamini, na mafua ni Tylodox Extra. Madawa haya watu wengine wanayapiga chenga kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ya wengi kupiga chenga ni bei. Hii dawa unayoiona hii ni 17,000 inauzwa 17,000. Hii hapa ni 16,000. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapiga chenga anakwenda kununua dawa ya shilingi 5,000, lakini unaweza ukachanganua au ukapambanua kwenye akili zako mwenyewe kwamba ujazo ni huo huo, ni gramu 100 au ni gramu 150 inauzwa 17,000, nyingine ya gramu 150 ama gramu 100 inauzwa shilingi 5,000. Unaweza ukapambanua mwenyewe. Lakini sasa sababu ya pili ambayo pia watu wanakwepa mbali na bei ni kuhusu withdrawal period, kwamba hizi dawa mbili hizi, hii Agracox pamoja na Tylodox, withdrawal period nyama ni siku 14. Siku 14 huruhusiwi kula nyama yake. Ukishawapa wale kuku, ili uweze kuchinja kuku ni siku 14 kwanza zipite. Mayai ni siku 4, mayai siku 4, nyama siku 14. Sasa wakati mwingine mtu anapiga hesabu kwamba mimi siwezi kumpa hii dawa kuku alafu nisubirie siku 14, nataka hela chapchapu. Kwa hiyo anatafuta madawa ambayo labda nyama ni siku 3, yai siku 2. Lakini Mimi ninapenda hizi kwa sababu kama nilivyokueleza ni uhakika, na mimi mara nyingi ninawapa kama kinga, na unakuta matatizo hayo hayapo. Kwa habari ya vitamini, kuna hii hapa Amini Toto. Amini Toto hii mimi nimeitumia kwa muda mrefu, matokeo yake ni mazuri sana, na hasa kwa habari ya vifaranga wadogo, yale magonjwa nyemelezi hutaona hata wale wanaofuga bata. Wale wanaofuga bata, kuna wakati nimesikia wakilalama pia kwamba oh, bata bwana anatotoa vifaranga, alafu wale vifaranga wanakuwa na tatizo la kufa. Anakuambia bwana, vifaranga wangu bwana wanakuwa na hali kama ya kuzimia, wanaanguka chali, wanakufa. Ndugu yangu, hiyo ni shida, lakini ni makosa sana. Yaani bata ametotoa au kuku katotoa, alafu yani katotoa salama, alafu wanakufa mikononi mwako. I say hiyo ni kwangu ni mwiko. Nisikilize hii hapa, hii Amini Toto hii, kama ni bata au ni vifaranga wadogo, hata nyinyi mnaofuga kuku wa kienyeji, usipende kwenda kienyeji sana. Kuku anapototoa, hebu wape hii Amini Toto siku 3 mfululizo. Kwenye ile wiki ya kwanza ama wiki ya pili, wape Amini Toto hii siku 3 mfululizo. Hii hapa itawasaidia hata kama basi alizaliwa akiwa na hali ya udhaifu, hii hapa inakwenda kurecover kabisa. Yaani afya yake ina recover vizuri, na utakuta suala la magonjwa nyemelezi hakuna. Kwa hiyo nataka nikuambie kwa habari ya mafua, Tylodox Extra ni kiboko. Kwa habari ya magonjwa ya tumbo, Agracox ni kiboko. Na vitamini ninayotumia mimi ni Amini Toto. Mungu akubariki sana. Sasa somo litakuja la kuhusu kutengeneza chakula, lakini wakati unalisubiria somo la kutengeneza chakula bora kwa bei nzuri, katafute hizi dawa ili kwamba kuku wako wasiwa na kufa kufa ovyo. Sasa unampa chakula bora alafu anakufa, kuna faida gani? Nenda katafuta haya madawa, nunua, weka hapo nyumbani, yaandae tayari, ili kuku wako basi anaenda vizuri mwanzo mwisho. Masuala ya vifo vya ovyo ovyo vinakuwa havipo, halafu maisha yanaenda, mtego wako wa pesa unakuwa unaingiza. Ya, na kumbuka kwa habari ya chanjo iko pale pale. Madawa hayo niliyoelekeza sio badala ya chanjo. Chanjo iko pale pale, chanjo ya kideri na gumboro iko pale pale. Lazima uchanje wiki ya kwanza kideri, alafu wiki ya pili gumboro, alafu ya tatu unarudishia kideri, alafu ya nne unamalizia na gumboro. Hapo ndio mambo yatakapokwenda vizuri. Usije ukasahau ukafikiri kwamba hiyo niliyoelekeza ni badala ya chanjo. Hapana, chanjo zinakuwepo, alafu nayo madawa ni kwa ajili ya kupambana na yale magonjwa. Asante.